Bana, leo ni birthday ya Rayvanny Vanny Boy na amefanyiwa surprise na mpenzi wake, mama mtoto wake anafahamika kwa jina la Faima, na moja kati ya watu ambao wamehudhuria leo hapa ni Official Nai. Nai, kuna namna na sababu ya msingi sana ex akilia.
Yeah.
Uko fresh lakini kabisa.
Niko poa. Yeah.
Na maana nimesema mara kwanza hapa Beni bwana, ex akilia au ukiona ex anamlilia Nai, ujue kabisa huyu ni moja kati ya maex ambao ni wagumu sana kuwavumilia au kuwaendelea kuwaona wakizidi kunawili.
Oh my God.
Umependeza by the way.
Asante, thank you.
Okay, dress code umezingatia nini haswa?
Cha kwanza nimezingatia white kwa sababu Faima alinipigia simu akaniambia tu kwenye nini inaitwa birthday party tuvae nguo nyeupe. So as you see, kuanzia kucha zangu, gauni yangu na viatu vyangu. All white na miwani yangu.
Vyote vimetoka ofisini kwako?
It's all about nice tall baby.
Okay.
Yeah.
Naoma sana.
Thank you.
Unajipendelea. Mimi niko najiuliza kitu kimoja hivi, nyinyi wafanya biashara haswa ambao mnafanya biashara mtandaoni, mmekuwa mna tabia ya kuposti video mkiwa mmevaa nguo za madukani kwenu. Hivi waga mnazirudisha tena kwenye frame pale au waga mnaendelea kuzivaa nyinyi wenyewe?
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa nguo, umenielewa? Kwa hiyo ukiona nguo kama hii nimeichukua, nimeivaa, ujue tayari ni ya kwangu. Siwezi uza nguo ambayo nimeivaa. Alafu pia ndo unisikilize.
Namaanisha zile ambazo mnaonesha zile.
Unapokuwa unauza nguo, lazima uwe una ratiba ya kushusha mizigo mipya, si ndio? Mimi kama ninavyofanyaga, nikishusha mzigo mpya, labda hizi nguo ziko pisi 50 kama hii nilioivaa.
Yeah.
Kwa lazima nitenge moja, sawa? Ambayo mimi nitakayoivaa niwaonyeshe watu kwamba dukani kuna hii nguo, na after hapo inakuwa ni nguo yangu. So mimi na nguo nyingi sana, yani nina vyumba viwili vyote vimejaa nguo.
Okay. Vyumba viwili vyote vimejaa nguo.
Yeah.
Mmesikia lakini yale masuala ya kuwa na nguo kwenye tenga na yeye sio shida zake.
Alafu yani mimi nikivua yani na basi yani na
Nguo yako moja unaweza kukaa muda gani mpaka uje kuirudia tena?
alafu sasa mimi kibaya zaidi, mara nyingi yani nguo zangu nyingi sirudiagi. Yani nikisha kuwa mfano kama umeona hii nguo, hii siwezi ivaa tena popote. Kwa sababu kwenye party no, zipo mimi na nguo nyingi.
Inaweza kupita muda gani? Unaiuza, unagawa, unafanya nini?
Yani nguo zangu zikisha kuwaga nyingi na ratiba ya kuzipeleka Dodoma. Kwa hiyo zinaendaga tu Dodoma huwaga na chumba changu. Yani mimi kitu ambacho ninacho sana ni nguo.
Dodoma kule zinafanyaje? Unagawa kwa watu au unazihifadhi wewe mwenyewe tena?
Inatokea nguo ikiwa yenye heshima kidogo, kwa sababu mimi na mdogo wangu na nina ndugu baadhi. So wanakuwa wanafaidi sana nguo zangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama hii unavyoiona siwezi tena kuivaa kwa sababu nishaipigia picha. Yani hivyo nishakuja nao kwenye party. Labda nguo ambayo naweza nikairudia ni dira.
Okay.
Kwa sababu kuna muda unakuwa uko nyumbani umevaa dira hili, unavaa dira hili, so yeah.
Okay. Sawa, umezungumzia kuhusu mdogo wako hapa. Kuna kipindi fulani ulikuwa na hang sana mdogo wako, alikuja Dar es Salaam hapa. Lakini inasemekana bwana Nai
Nini?
vijana wa mjini wakaanza kupiga sana namna fulani hivi kutaka kuishi kwa mdogo wako. Ni kweli?
Sana ni kweli ya.
Na ndio sababu imepelekea wewe kumrudisha nyumbani?
Yaani unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Yaani mdogo wangu anakuja likizo kama anavyoweza. Wewe una wadogo zako?
Mimi wa mwisho kwetu.
Wewe mwisho hauna ndugu zako ambao wanakuja kusalimia afu anaondoka?
Ninao.
Kwa hiyo mimi mdogo wangu anakuja kusalimia afu na anaondoka. Hajawahi kukaa na mimi.
Okay.
Hajawahi kukaa na mimi hata wiki moja. Yaani anakuja anaondoka, anakuja anaondoka kwa sababu ni mwanafunzi, wana likizo na wakija wanakuja wote kwa sababu kuna likizo ya mwezi wa 3, ya mwezi wa 6, sijui na wa 12. Kwa hiyo akijaga mimi ndo napata nafasi ya kuwa naye, ndo nitampiga picha, nitampost. Lakini mimi huwa sina ukaribu naye, yani wa kusema tunaonana au naishi naye. Mimi siishi na mdogo wangu. Mdogo wangu anaishi nyumbani.
Kwa hiyo kuna namna yote mastaa walikuwa na slide wanamfuatilia sana.
Wengi sana. Yeah, wengi sana.
Nasikia kuna watu walikuwa wanakuja hata dukani.
Yeah, wengi. Lakini sasa unajua afu pia wakimuona kama ashai kuwepo dukani. Kwa mtu akisema hivi huyu ni yule mdogo wako ambaye anasema di, yani kwenye simu anaonekana ni mkubwa, mbona ni mtoto sana? Ana miaka 16. Yeah. Yani
Kitu gani ambacho ulikuwa unamwambia mdogo wako wakati amekuja Dar es Salaam na kwa situation ambavyo unaona wewe mastaa, jinsi ambavyo watu wanavutiwa na wewe na kiuhalisia mdogo wako bwana ni mtu. Tena akakupita kabisa.
kiukweli mimi nilikuwa namsihi kwa sababu pia ni msikivu. Ni msikivu, ni mtu wa Mungu, ana imani sana na hivyo. Kwa hiyo huwaga namsihi, naambia umaarufu au watu maarufu wasije wakakubabaisha kwa sababu ni vitu vya kawaida. Kwani mimi dada yako si maarufu ndio unanionaje? Kwani si ni kawaida tu, anasema ya. Kwa hiyo sio mtu wa kubabaika.
Okay.
Alafu ni mtu wa Mungu sana mdogo wangu.
Okay.
Yaani hata yale mavazi nayo mvalisha, mimi ndo namvalishaga na mfosi.
Tofauti na wewe. Kwa hiyo unamharibu mdogo wako.
Simuharibu.
Mama simu haijaita kuambia bwana hivi naye unafanya nini? Mbona mdogo wako hajazoea hizo kodi alafu unampa hizo kodi? Bi mkubwa.
Hujaelewa kitu kimoja. Sisi kwetu tuna, yani kwetu sisi, amna sijawahi kupata kasoro yoyote nyumbani kwamba eti namvalisha vibaya. Ni kawaida, yani unajua dunia sasa hivi iko kiutandawazi. Kwa mtoto akivaa crop top ni kawaida, kwani akivaa crop top anafanyaje?
Unavutia watu.
Sasa wanavutia wanampata. She's still young.
Huwezi jua.
No, no, no.
Hata usianzie huko huko.
Sasa mimi mfumo wangu na kwake ni tofauti.
Wewe umejipata. Kitu gani ambacho ulikuwa unakihofia zaidi kwa mdogo wako ikiwa ataingia kwenye ile line ambayo wewe pengine ulishawahi kuipitia kwenye maisha yako ya kutafuta umaarufu, kuwa mkubwa hivyo ulivyokuwa sasa hivi?
Actually mimi sijapitia yani ile kwamba useme kwamba ilikuwa hard sana sijui nikatumika mpaka kufika hapa. Mimi nilishoot video moja tu ya darasa maisha na muziki. Nikaenda mjini, kwa kuna changamoto zinatokea. So kama kumfundisha kitu unaweza kumueleza kwa mtu yote, sio yeye tu. Msichana yote anayekuwa ambaye yuko kwenye nini inaitwa ile foolish age, anakuwa yani miaka 16, 17, 18 anaenda, ni cha kumwambia tu ni awe makini, maisha ndo haya haya, mtu asiwe na pupa. Kila kitu kiko kwa wakati wake.
Okay, umeona jinsi ambavyo Faima amefanya kwa mpenzi wake, lakini
Yeah, nimeona. Very nice. Tena tu alikuwa hajui maskini, tumemsurprise. So mimi nimefurahi sana kwa sababu ndo maana ya mahusiano.
unaonaje kuna time una miss yani kwa sababu bebe wako sasa hivi unamficha ficha sana. Ni kama vile hutaki aonekane.
Mimi sina baby.
Una bebe? Wewe si tuambie wewe hutaki kutoka na watoto sasa hivi unatoka na watu wazima na nini na nini na uko naye mtu mzima.
Mimi sina mwanaume. Nimeacha. Nice, nice tena.
Umeachwa tena. Kwa hiyo vijana wa hovyo, watu wazima wa hovyo.
Sijaachwa. Oh, actually mimi siwezi kuachwa. Sema tu nimeamua kutokuwa na mahusiano kwa sasa hivi.
Kitu gani ambacho kimekudisappoint sana mpaka ukasema okay, acha niachane kabisa na mahusiano, nifanye na mahusiano ya moyo wangu mimi mwenyewe kabisa?
Yaani kuna muda tu I feel to be alone ili niweze kufikiria zaidi maisha. Yeah.
Kwani uko na mwenzako ufikiri maisha? Au uliyempata wewe?
Sasa yani mambo ya kuanza kuconcentrate na mahusiano wakati huu, kuconcentrate na mahusiano wakati huu sitoweza.
Kufanyaje?
Yani saizi akili yangu yote inawaza kazi.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mapenzi nishawahi kuyapa nafasi nyuma na kazi. Kwa hiyo unajua kwenye ukiendekeza sana mapenzi utapoteza kazi. Ukiendekeza kazi sana unafanikiwa. Kwa hiyo mimi I'm thinking about money.
Okay, ulisema kwamba mara kwanza ulidate na watu ambao ni vijana vijana. Last time nimefanya interview na wewe naye ukasema kwamba sita namaanisha kwamba kijana basi mtu ambaye mwenye rika ambayo linaendana na wewe, si ndio?
Sio vijana, mimi sijadate na watu wengi.
Kama akakupita basi sio sana, ukasema sasa hivi mimi nadili na watu wazima, sitaki watoto. Sawa, sitaki vijana.
Sasa ndo akitokea mtu mzima.
Okay, ulivyoona wewe kwa experience yako kudate na mtu mzima na kudate na kijana, ipi angalau nafuu? Maana mpaka sasa hivi umejaribu huku na huku kote hali mbaya.
Nafuu. Hamna, no, no, no.
Umebaki kuwa peke yako.
Ndio maana nakwambia sometimes I need to be alone kuweza kufikiria vitu vyangu na kufikiria about life kwanza. Mahusiano yapo tu. Ukiwa una hela unaweza ukanunua mahusiano.
Nani kakwambia?
Bro, unabisha hii tukianza kubishana itakuwa mada, ila tu in short
Kuna matajiri duniani wameachana. Ukiniambia ukiwa na hela kwamba
wameacha sasa akitaka kuwa na mwanamke yote anaweza.
kweli.
Yeah, kwa hiyo mimi yeah, moto na kwani watu wangapi hata mastaa maarufu wanatembea na watoto wadogo ambao wana hela?
Kwa hiyo mwanamke ukiwa na hela unaweza kuwa na mwanaume yoyote.
Mbona ni wengi tu? Kwani mifano huoni?
Kwa hiyo ndoto zako wewe ni kuja kumiliki mwanaume.
Hapana, sina ndoto hizo. Hujanielewa, sina ndoto hizo. Ila tu mimi nimeamua kuwa single kwa ajili ya kufikiria maisha yangu zaidi. Yaani nahitaji kuyapa maisha, yaani nahitaji kuwa serious na maisha yangu kwanza.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho kinakuvutia zaidi kwenye couple ya Rayvanny na Faima?
Wanapendana, alafu wametengeneza familia, unajua ile kuwa na mtoto. Mimi napenda watoto lakini Mungu bado hajanibariki. So ile kuwa na watoto, kuwa na mtoto, kuwa wametoka mbali, history walioitengeneza, japokuwa kuna ups and down na wanarudiana. So me I like it na napenda.
Okay.
Yeah.
Wanasema mahusiano ni milima na mabonde. Kwao wao walipitia sio mabonde, mabonde na mashimo, makorongo. Kuna mabonde. Wao wamepitia korongo, sio bonde kabisa kwa wao. Lakini mwisho siku wamesettle. Rayvanny aliingia kwenye mahusiano yake na aliingia kwenye mahusiano yake mengine, akatoka kule karudi kwenye njia kuu.
Yeah, wamepita sana.
Sasa hivi anaendelea kulea familia yake. Nikikuangalia na wewe, wewe unaweza kusema sasa wewe ndio umepitia miinuko Na wewe sio maporomoko, hujafika kwenye maporomoko kwa sababu mpenzi wako hajamuonesha mtu yoyote mpaka sasa hivi ambaye ana date naye.
Maporomoko. Mpenzi gani? Unasikia Ricky?
Ex wako, jamani, nisamehewe jamani, ex wako hajaonesha.
Umesikia Ricky? Umesikia Ricky? Mi ex wangu ni ambaye nimeachana naye hata kujulikana hajulikani.
Achana na, namaanisha ex wako, achana na huyu. Yule ambaye tunamjua Tanzania nzima. MONI CENTROZONE bana.
Simfahamu.
Sasa utakumkana?
Simjui. Mimi na yeye hatujawahi kuwa na mahusiano.
Wewe na Moni hamjawahi kuwa na mahusiano.
Hatujawahi kuwa na mahusiano.
Mlikuwa mna nini?
Ni biashara tu tulikuwa tunafanya.
Hii ni exclusive kupitia Rick Media. Anasema hakuwahi kuwa na mahusiano na MONI CENTROZONE.
Yeah, hatukuwahi kuwa na mahusiano. Ni ile tu kwa ajili ya kufanya kazi, kupushiana.
Yeah. Kumpush yeye kujipush.
Ah, no, hujaelewa.
Kupushiana.
Si wote tulitoka Dodoma, so hivyo ni kazi tu zilikuwa za hapa na pale, lakini hatukuwa na mahusiano.
Waswahili wanakuambia nyinyi ndio mnasababishaga mpaka mambo yanavuja connection. Mtu anataka kusema, unasema ukuwa na mimi subiri nikuoneshe.
Sijawahi kuwa naye. Sasa aseme kitu gani, amenioa au aliwahi kunivalisha pete? Hajawahi kuwa kama aliwahi kunivalisha pete, kama aliwahi kunioa, basi alikuwa na mahusiano.
Yale unayahitaji sasa, yale unayahitaji.
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano. Home girls and homeboy tuliwahi kuwa tuna ukaribu wa kufanya mitikasi kwa sababu yeye alikuwa na shughuli zake za kisanii, mimi shughuli zangu za kimodo, kupushiana kwenda mbele, lakini mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Hamjawahi kushare kitanda.
Hatujawahi.
We Nai.
Hatujawahi wala hatuna mahusiano.
We dada we mama.
Sitaki kumuongelea kweli. Sitaki bana kumuongelea bana huyo bana.
Sawa hutaki lakini umeimbwa kwenye ngoma, umesikia?
Mimi sijui. Mimi nimeambiwa tu kuna nyimbo inatiatia huruma, basi mimi sijaisikiza, sina muda.
Umesikia lakini. Inatia huruma. Hujasikia kabisa.
Sina muda yani kusikiliza nyimbo ziko.
Sema katikati hapa mlikuwa poa, si watu wamewachanganisha tena jamani. Inaonekana nyinyi mnaitaka sana amani ila watu ni kama vile hawapendi nyinyi mwe pamoja.
Umesikia? Sijawahi kuwa na mahusiano na huyo kaka. Rick Media. Sijawahi kuwa mahusiano na huyo kaka. Hatujawahi kuwa na mahusiano. Kwanza sitaki kumuongelea.
Nai, nakuuliza mara ya pili, hujawahi?
Sitaki kumuongelea, tuongelee vitu vingine.
Sema mimi nakukubali sana, una haso sana.
Mi mtu ambaye naweza nikwambia nimewahi kuwa naye, nimeachana naye mwezi wa pili na tumeachana kabisa. Huyo ndo nimewahi kudate naye.
Ndio mwana wako wa kwanza au unamaanisha nini?
Ndo wa kwanza na ndo wa mwisho.
Baada ya hapo
Sijadate tena. Tumeachana mwezi wa pili, kila mtu na maisha yake.
mipango iko vipi? Nafasi ziko wazi?
Nafasi za?
Nafasi ya kukaa, sema umeshaachana naye.
Umesikia? Yani mimi niko mbele ya muda. Yani muda huu hapa mimi naukimbiza, sina muda wa kuwaza mahusiano saizi. Me I'm thinking about money, nawaza maisha yangu, nawaza familia yangu na vitu vingi, siwezi kuanza kuweka akili yangu kwenye mahusiano.
Aya. Endelea kuwaza pesa. Sisi acha tutafute wapenzi.
Tafuteni wapenzi uzeeni, si mtazikwa na wapenzi wenu.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Nai. Of course hii ilikuwa ni birthday party ya Vanny Boy, na moja kati ya waalikwa ni huyu hapa ndio ambaye ameshughulika kuhakikisha kwamba hii surprise inaenda kuwa poa sana.
Viva ni boy. Chui.
Instagram, Facebook na Twitter inapatikana kama @imricky_tz, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia official page ya Rick Media ambayo inapatikana kama Rick Media TZ. Behind the camera anaitwa Director Benny. Bye bye.